Coleta, kwa sasa tumeona tamthilia zina thamani sana kuliko filamu. Nilikuwa nazungumzia DVD, sasa hivi hazifanyiki sana. Kwenu kama wasanii, kuna namna ambavyo inakuwa inawapunguza spidi kwenye kile ambacho mnakuwa mnakifanya, ama pia tamthilia zinawalipa kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza kabisa naweza nikasema tamthilia zinalipa kuliko kazi zingine, lakini hiyo haimaanishi tufurahie kufa kwa filamu. Sisi ni wafanyabiashara, sisi sanaa kwetu ni kazi. Zinapo filamu ikifanya kazi vizuri, tamthilia ikifanya kazi vizuri, ndivyo tunavyoweza kulisha familia zetu. Kwa hiyo kwetu sisi ni anguko, na hata hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na vyombo mbalimbali vya habari vinavyotusupport kama DSTV, Azam TV, wametengeneza platform ambazo zinasaidia wasanii sasa hivi kidogo. Ingawa sio kwamba tunaridhika vile, lakini kuna unafuu, kuna heli kidogo kuliko kukosa kabisa. Umenielewa eh?
Yeah.
Lakini ukiangalia kuhusu swala la tuseme tasnia nzima ya maigizo, kuna muda ililala kabisa dolo. Lakini walau sasa hivi tumeanza kusimama baada ya mapinduzi kutokea. Kwa hiyo nina imani hata kwenye filamu pia utakuwa na mapinduzi yanakuja, lazima tutasimama japo kidogo kidogo.
Kuna ugumu wake pia kufanya kazi kwenye upande wa tamthilia.
Hakuna kazi yoyote isiyokosa ugumu. Tamthilia ni ngumu zaidi, ndio, filamu pia ni ngumu. Yaani kila kitu kina ugumu wake mpaka kuweza kufanikisha.
Unafanya sauti pia kwenye baadhi ya tamthilia za nje. Tulizungumzia pia hilo. Hii uligunduaje kama unaweza kuifanya, ama kuna watu ambao waligundua kwamba Coleta anaweza kafanya hiki kitu, na ugumu wake ulikuwa wapi first time unaanza kuifanya?
Labda niwaambie watu ambacho hawakifahamu. Kufanya dubbing au kuingiza sauti kwenye tamthilia na kuigiza. Kuingiza sauti ni kazi ngumu sana kuliko kuigiza. Kwa sababu kuigiza ndio kwanza unaanza wewe kuigiza na kuvaa uhusika wa yule mtu. Kwenye kuingiza sauti unaenda kumcheza mtu tayari alishaigiza akavaa uhusika wake, wewe unatembea kwa kumdandia yeye anachokifanya.
Okay.
Unaweza ukawa muingiza sauti lakini sio mcheza sinema, mcheza filamu, umenielewa? Lakini kuna unafuu zaidi mzuri wa kuwa mcheza filamu na kuwa muingiza sauti mzuri zaidi. Kwa sababu unajua kwa nini? Kuna zile tunasema mianguko, yani kuvaa ule uhusika wa kile kitu unachokifanya, umenielewa? Lakini kuna watu wanaweza dubbing kabisa na sio wasanii. Umeelewa eh?
Yeah.
Sijui nimetimiza jibu lako au
Of course, tumekuelewa. Turejee kwenye Jua Kali. Nimeona umeuvaa uhusika na umefit, yani mule mule. Sawa, tuambie kwa upande wako unaichukuliaje ile scene ambayo Lamata amekupatia na performance unaionaje ama unajionaje pia?
Mimi naweza nikasema Lamata kama Mungu alimwandaa kuwa director fulani hivi ambaye unajua yule ndo kaleta mapinduzi makubwa sana.
Sana.
Sisemi kwamba madirector wengine hawajafanya kazi, lakini kuna vitu tunavyoviona tofauti tuzungumze. Director Lamata anajua, yani akitunga kitu anamuona mtu. Yani anajua nani akae wapi. Sijui kama unanielewa. Ana uwezo pia wa kucheza na kumbadilisha mtu awe atakavyo. For me, mile character naipenda sana. Ameniweka, ananibadilisha badilisha, ananichenjisha na kuwa bwege kidogo yani naiona sana yangu ninavyoifanya kiukweli kabisa kabisa.
Wakati unapokea simu yake na anakupa nafasi ya kuwa moja kati ya watu ambao watashiriki kwenye hiyo filamu, ulihisi unaenda kufanya kitu kama hicho?
Hapana, ila nilivyoenda ndo alinihadithia. Unajua sisi wote hata tuwe manguli vipi, ukicheza hata kwenye ile derby episode ya kwanza lazima kidogo unakuwa bado hujausoma mchezo. Afu baadaye ukauvaa ule usika ukajijua nafasi yako, ndivyo unavyozidi kucheza vizuri zaidi. Kwangu mimi kuniita yeye ilikuwa kama da, nilikuwa na raha sana. Kwa sababu kwanza nilikaa muda mrefu bila kucheza tamthilia wala filamu. Kwa hiyo yeye ni kama mtu ambaye alikuja aliniboost. Yaani kwamba kuonyesha jamani kuna mtu huyo hapa, ana kipaji huyo hapa, kazi zake hizi hapa. Na acha nikuchekesha. Mimi alinipromise kazi almost karibu miaka 4 nyuma kama sio 3.
Kabla mjaanza kufanya Jua Kali.
Alikuwa ananiambia tu yani wewe nakuona kwenye kitu fulani hivi. Siku nyingine nikutana ambaye bana unanizingua. Yaani kila siku ananiambia unaniona unipi kazi. Ananiambia wewe subiri. Mimi nilikuwa naipenda sana ile kapuni. Nikamwambia bwana usinichezeshe hii mimi napenda. Akanambia nikikuchezesha hapa utapita tu pap. Lakini mimi nina kazi yako ambayo mimi nitakupa. Miaka 2 ndio anakuja kunipa kazi. Yaani mpaka mwenyewe nilisahau. Oh, nilisikia raha kufanya naye.
Siku ya kwanza mnaingia location.
Ilikuwa raha, ugumu pia, vikwazo. Siku yoyote, siku ya kwanza kazi inakuwa ngumu. Kingine pia unaenda kukutana na watu tofauti ambao hujazoeana nao kufanya kazi. Kwa hiyo ili mje kutengeneza ile chemistry lazima kuna vitu vinakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo kutoelewana kidogo kuna kuwepo. Baadaye mkija kucope ndo mnakuwa okay, kumbe huyu anapendaga hivi, huyu hataki hiki, hiki nifanye hiki, hiki nifanye hiki. Kitu kinaiva.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako na chochote ambacho unaweza kushare pia na yule ambaye anakutazama muda huu kupitia Wananchi TV.
Mimi naweza nikasema kwamba nyinyi mashabiki zetu, bila nyinyi sisi sio kitu. Yaani hatuna issue. Kwa tunaomba support yenu kwa kila tunachokifanya. Na kama kuna vitu viko tofauti tunarekebishana ili kuweza nikuburudishe, nikufurahishe, nikuelimishe, na wakati huo na wewe naye unanijenga mimi. Hivyo.
Asante kwa muda wako.